Yes. Habari ya wakati huu watu wa Bwana. Kwa majina naitwa Samueli Mafuru, mtumishi wa Mungu. Napenda kuwaletea simulizi inayoenda kwa jina la Mafanikio kwa Mpumbavu ni Kaburi Lake Mwenyewe. Simulizi hii imewezeshwa na kutolewa kwenu ndani ya Oneni Upendo TV. Karibuni sana. Simulizi hii inaanza katika mazingira ya kijiji kimoja kinachojulikana kwa jina la Sanungu. Lakini simulizi hii imebeba matukio ya aina tatu. Kuna masononeko, dhiki, kuna furaha pia, lakini pia na kilio. Tunaona kuna vijana watatu ndani ya kijiji cha Sanungu, vijana ambao wanaonekana wanapenda sana maendeleo na ni vijana ambao wametoka katika familia za kimasikini, vijana ambao wametoka katika jamii ya kimasikini, pia ni jamii isiyokuwa na hekima mbele za Mungu, yaani haimjui Mungu. Tunasikia sauti ya kijana mmoja jina lake Madeleke akilalamika mbele za Mungu na kusema, haiwezekani kabisa. Ingekuwa kuna Mungu tusingekuwa na maisha magumu kiasi hiki. Ingekuwa kuna Mungu tusingekuwa tunatembea na nguo zisizoeleweka zimechanika. Wengine wanatembelea magari, wengine wanakaa kwenye nyumba nzuri, lakini sisi tunajitahidi kutafuta maisha, ila kufanikiwa ndo hakupo kabisa. Haiwezekani, lazima tutafute suluhisho. Sauti ya kijana huyu iliweza kusikika katika familia yao na katika jamii ile waliokuwa wanaishi. Lakini kumbuka mpendwa msikilizaji, kila sehemu na kila mazingira mawakili wa Bwana wapo, yaani watumishi wa Mungu. Hivyo kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliweza kuisikia ile sauti ya wale vijana na kusema ya kwamba hakika lazima nikutane nao niweze kuwapa ushauri, ni wapi wanafeli, ni wapi wanatakiwa waparekebishe, kwa maana juhudi wanazo ila hawafanikiwi. Tusikie sauti ya mtumishi wa Bwana.
Tazameni vijana, mmekuwa ni wapambanaji sana katika kuliwezesha maisha yakawe yenye nafuu na yenye mafanikio. Tazama, mafanikio yenu yanaonekana katika hali ya kimwili, wanadamu tunayaona, ulimwengu unayaona. Tazama, na Mungu wa mbinguni anayaona pia. Lakini kama maandiko yasemavyo, mafanikio kwa mpumbavu ni kaburi lake mwenyewe. Tazama, mmekuwa mnahitaji kufanikiwa, mmeonyesha juhudi kubwa, lakini mnakosa kitu kimoja, enyi vijana, nacho ni neno la Mungu. Tazama, maandiko yanasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu.
Hiyo ilikuwa ni sauti ya mtumishi wa Bwana. Lakini wapendwa, kumbuka hata neno linasema tusiwe wasikilizaji wa neno sana, bali tuwe watendaji wa neno. Vijana wale walionyesha hali ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu, lakini baada ya pale hakuna hata mmoja aliyeufikiria ule ujumbe. Oh jamani, hatimaye tunaona vijana wanaangamia, wanaingia katika upande wa pili wa shilingi. Walikaa chini na kushauriana waende kwa mganga wa kienyeji ili waweze kupata mafanikio.
Tunasikia sauti ya kijana Juma akisema, haiwezekani, hawa watumishi wa Mungu wanatudanganya. Mafanikio kwa Mungu, kwa Mungu hakuna Mungu. Hakuna Mungu katika mbingu hii. Mungu ni wewe. Mungu ni sisi. Tukifeli sisi ndo tumefeli maisha, hataonekana amefeli Mungu. Twendeni kwa mtaalamu, na ikiwezekana mimi niko tayari tuingie hata Freemason tuweze kupata mafanikio. Oh, huruma. Vijana waliweza kuondoka na kuelekea kwa mganga wa kienyeji. Tusikie sauti ya mganga wa kienyeji namna alivyowapokea na masharti aliyowapa.
Hey, tazameni, tazameni, nimewaona toka mlikotoka mpaka kufika hapa. Tatizo lenu nimelijua na hitaji lenu nishalijua. Basi nitakuwa na masharti machache au vigezo vichache ili muweze kufanikiwa lile mnalolihitaji. Tazama ndani yenu, natazama mna kiu ya mafanikio, lakini hamwezi kufanikiwa pasipo kufuata masharti hayo. Tazama, mtatoka hapa, mtaenda uelekeo katika njia isiyokuwa na mwisho. Baada ya kufika hapo, mtakutana na kamba ndefu sana.
Oh jamani, hata maandiko yanasema, ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 53 inasema, mpumbavu moyoni mwake asema hakuna Mungu. Hawa vijana waliacha njia ya Bwana wakaingia njia ya shetani. Wameingia kwa mganga, wamepewa masharti, wameambiwa wataenda safari isiyokuwa na mwelekeo, watakutana na kamba. Jamani, tuvute subira, tuangalie, je, safari yao walifika? Je, waliiona kamba? Je, waliibeba ile kamba? Walipoibeba, je, iliwaletea mafanikio? Na kama mafanikio waliyapata, je, yalidumu? Tukutane kesho muda kama huu ndani ya Oneni Upendo TV. Mungu awabariki pamoja sana.